Tunaelewa kwamba Jay Z ni msanii mkubwa ambaye ana influence na hamasa kubwa kwa kizazi hiki cha muziki, haswa wale ambao wanafanya muziki wa hip hop, lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kumfuatilia maisha yake kupitia mitandao ya kijamii ambapo tunaelewa alikuwa Twitter, lakini leo hii Jay Z ameweza kuingia rasmi kwenye mtandao wa Instagram, na kunazo sababu baadhi ambazo watu wameweza kuzihusisha na yeye Jay Z kutokuwepo kwenye mtandao wa Instagram kwa muda mrefu, lakini ghafla tu leo hii mapema kabisa ameweza kuonekana na tayari yuko verified, na akiwa tayari mpaka hivi ninavyozungumza na zaidi ya followers 1,100,000. Unaambiwa kwamba Jay Z alipoingia tu Instagram ndani ya masaa matatu aliweza kufikisha wafuasi 1,000,000. Lakini cha ajabu na kitu ambacho kimenifurahisha pia ni kwamba Jay Z ameweza kumfollow mke wake tu Beyonce. Naye Beyonce licha ya kuwa na wafuasi wengi ameweza kumfollow mume wake tu. Unaambiwa kwamba mpaka sasa Beyonce ana followers zaidi ya milioni 216. Tuachane na hayo yote. Zipo sababu baadhi ambazo zilipelekea mpaka Jay Z kuweza kuchelewa kuonekana kwenye mtandao wa Instagram, ikiwemo moja ambayo inasemekana labda huenda ikawa ni sababu kubwa ya kwamba Jay Z anatambulika ya kwamba yeye ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa muhusika ama kiongozi na mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Twitter, yani kiongozi wa juu kabisa wa mtandao wa Twitter, na hiyo huenda ikawa ni sababu pia mojawapo iliyofanya mpaka Jay Z kutodeal sana na mtandao wa Instagram. Lakini watu wamejiuliza ni kivipi Jay Z ameweza kuingia Instagram afu ni ghafla sana. Ukiangalia Jay Z kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja ambayo tu ina masaa machache mpaka sasa, ina takriban masaa 5-6 hivi, ambapo kwenye posti hiyo tunaona ni cover ya movie, na hii movie ipo chini ya Netflix na ndani yake kuna mastaa wengi tu kama vile Idris Elba. Unaambiwa kwamba huenda ikawa ni ile deal ambayo Jay Z mwenyewe ameweza kusign na kuweza kuingia nao na Netflix, na huenda ndio imepelekea pia kumpa nguvu yeye ama kumpa ushawishi yeye kuweza kuingia Instagram kwa ajili ya kuipromote. Ukiangalia hajaposti picha yake yoyote ile, lakini post ya kwanza kabisa ni cover ya hii movie ambayo imetambulika kwa jina The Harder They Fall, ambayo hivi karibuni inaenda kuachiwa na nadhani ni leo hii ambapo imebakiza masaa machache tu iweze kuonekana kupitia Netflix. Lakini pia hata kwenye Insta story yake ukiangalia mpaka sasa imebakiza dakika chache tu movie hii iweze kuwa hewani na watu waweze kuipata kupitia jukwaa la maudhui la Netflix. So kuingia Instagram kwa Jay Z huenda ni kwa sababu za kibiashara zaidi na sio tu kwa mambo yake personal, mambo yake ya kimaisha binafsi kama ambavyo watu wengine huwa wanafanya kutumia mitandao ya kijamii. Sasa hii ni story kubwa, na hivi tu ninavyoongea nilikuwa nasema hapo ni 1,100,100, wameshaongezeka 100,000 na saizi imefika 1,200,000. So watu wanapanda kwa spidi ya ajabu sana. Ndani ya masaa matatu aliweza kufikisha wafuasi 1,000,000, na anavyoongea hapa tayari watu wamepanda. Ilikuwa 1,100,100 anavyoanza na saizi tayari ameshafika 1,200,000. So anajulikana kwa jina hilo la Jay Z, na tuzidi kukaa naye karibu tujue ni nini hasa kinajiri kwake Jay Z. Na tunatambua ya kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya sehemu ambazo ni fursa kubwa kwa wasanii kuweza kuzitumia ili kuonesha lifestyle au mitindo ya maisha, lakini pia usambazaji kazi. Siku hizi tunaelewa kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika sana kuweza kupromote na kutangaza kazi za wasanii. Tulikuwa tunajiuliza sana ni vipi Jay Z alikuwa anaweza kusustain, lakini huenda labda kutokana na ukubwa wa jina lake, lakini pia kumiliki moja kati ya lebo kubwa kama vile Roc Nation ambazo nazo pia zinahusika na usambazaji na utawanyaji wa kazi za muziki, huenda ikawa ni sababu ya kumpa yeye nguvu kutodeal sana na mitandao ya kijamii, japokuwa alikuwa Twitter, lakini Instagram ameingia na sasa tumeona ameanza na promo ya movie. Tusubiri kuona nini hasa atakuwa akikifanya, lakini tunaelewa kwamba Jay Z ni mtu wa biashara tu, kokote anapotokea yeye ni biashara, pesa ndo inamfanya aweze kufika mahala fulani. So tuzidi kusubiri na tujue nini kitajiri. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama ripoti hii hapa ni kusubscribe tu, ni kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kutana notification button ili tu pindi Msasa atakapo upload taarifa yoyote ile uweze kupata taarifa na habari ya kwamba tumeshakuwekea kitu uweze kuja kukitazama. Lakini pia tumo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Jina langu ni Nasoro Nangi, mpaka wakati mwingine, huwe na wakati mwema. Msasa kisasa zaidi.